Online TV.
Nipo hapa kumwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, na kama kawaida yetu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunahudhuria mikutano mikuu ya vyama vya siasa na vikao vya maamuzi ambavyo vinafanya maamuzi mbalimbali yanayohusu sheria yetu ya vyama vya siasa ili kujihakikishia kwamba vyama tulivyovisajili vinaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, kwa mujibu ya katiba mlizojitungia nyie wenyewe na kwa mujibu wa kanuni ambazo zinaendesha shughuli zenu. Na lengo ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinaendeshwa kama taasisi na kunakuwa na demokrasia ndani ya vyama vya siasa ili tujenge demokrasia pana nje pia ya vyama vya siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa kiongozi mkuu wa chama na Mheshimiwa mwenyekiti, ni kwamba msisitizo tulionao katika mikutano yote ya uteuzi wa wagombea urais ambao tumekuwa tukihudhuria leo hii ninahudhuria huu wa ACT Wazalendo, ni kuheshimu sheria za nchi, ni kuheshimu sheria ya vyama vya siasa, kuheshimu sheria za uchaguzi. Najua tunakwenda kwenye uchaguzi, muheshimu katiba zenu, muheshimu kanuni zenu katika uteuzi wa wagombea na katika mchakato wa uchaguzi ambao unakwenda kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2020. Tunaelewa kwamba uchaguzi ni ushindani. Tunaelewa kwamba kwenye siasa za ushindani kuna mbwembwe nyingi. Na hapa ameongea hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kwamba mnasema mtalinda ushindi. Sisi tunasema mlinde kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mwenyekiti, fanyeni mbwembwe zote za kisiasa, lakini kwa mujibu wa sheria. Zile barua zetu haziishi. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha tunaendesha mfumo wa demokrasia kwa mujibu wa sheria, na sheria ndio inatuongoza na ndio itafanya uchaguzi uwe na haki, huru na uwe na amani na utulivu. Tusipozingatia sheria, hamwezi kila chama mkafikia malengo yenu bila kufuata sheria. Mko wengi na kila mmoja anataka kushinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, fanyeni propaganda zozote, fanyeni mbwembwe zozote, ikiwemo hii niliyoiona hapa.
Ya Maalim, shikamoo.
Nimeona hapa protocol mpya hapa ya mwaliko kuingia baada ya mkutano kufunguliwa. Yafanyeni lolote tu, lakini mfuate sheria. Kwa hiyo sisi tunamalizia kwa kuwaasa kwamba uchaguzi wote uende kwa mujibu wa sheria na sisi tutaendelea kusimamia sheria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Na ni imani yake kama alivyozungumza jana kwamba tutakwenda kwenye mashirikiano, sio kuungana kama baadhi ya watu wanavyozungumza. Hapana, kushirikiana. Ni imani yake hiyo na ni imani ya Chadema kwamba tutakwenda kushirikiana. Ni wazi kila mmoja anatambua umuhimu wa ushirikiano, lakini ni vema kuwa makini na kuchukua kila aina ya tahadhari katika mchakato mzima wa kufikia maamuzi ya mwisho ya kushirikiana. Kazi imeanza na ninaamini tutaimaliza salama. Mheshimiwa Sisti naona hapa yupo, si ni rafiki yetu sana Chadema bana. Yupo. Na wakati anapita pale nikamwambia, mbona unataka kuyaingilia ya watu? Manake anataka kuwafundisha ACT itifaki zenu na matakwa yenu, kwamba nani aingie mwanzo, nani aingie mwisho, hayajakuhusu Sisti. Waachie wenyewe. Lakini inawezekana kwamba inakuuma kwa sababu ya kishindo cha jana baada ya kuteuliwa kwa kura nyingi. Huu ni mwanzo tu, subiri tarehe 28. Na ukawajulishe na wenzako. Kaka yangu Zitto alikuwa anasema watu wanaogopa shikamoo. Acha waiogope shikamoo. Wanaitaka wampe shikamoo, watampa shikamoo bara. Sisi Zanzibar tutampa chechei. Hatuogopi, hatuoni haya, na tunajisikia fahari sana kumpa chechei, na tutampa chechei. Hawa wanaotaka wawape shikamoo hawa, sisi kule hatuna shikamoo. Tuna nini? Kwa hiyo ni dalili tu kwamba si wa kule. Nadhani angemwambia kwamba hata salamu ya kule sio shikamoo, ni chechei. Kwa hiyo Mheshimiwa Sisti na wenzako, anzeni kujiandaa kisaikolojia. Punguzeni hizo arrogance. Unasimama mbele ya nyumba ya mtu unataka umpangie. Hiyo ni arrogance iliyopitiliza. Anzeni kujiandaa kisaikolojia kutawaliwa na watu watakaowaheshimu na watakaowajengea hadhi ya taaluma zenu na nyadhifa mnazozishikilia. Watu watakaotambua kwamba mnashikilia ofisi kwa niaba ya maslahi ya Watanzania wote. Watu ambao hawatakuwa na hofu ya kuongoza kwa sababu watakuwa wanaongoza kwa matakwa ya Watanzania walio wengi, na walio wengi, kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Mjiandae kisaikolojia kuongozwa na watu watakao muamini Mungu kutoka kwenye makuzi yao na imani yao na mioyo yao, sio kauli za kinafiki na za kinzandiki. Kwa hiyo mwanze tu kujiandaa. Na bahati nzuri umetuambia tuzingatie sheria. Ukichukua ACT ukaunganisha na Chadema, sina uhakika kama kuna manguli wa sheria nje ya vyama hivi viwili. Manake hata hapa ukiangalia tu kuna marais wawili wastaafu wa wanasheria wote wa nchi hii. Mheshimiwa Fatma Karume dada yangu na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo sheria tunazijua, tena tunazijua kweli kweli. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, waheshimiwa viongozi, tunawatakia kila lenye heri. Malize mkutano mkuu huu kwa salama na amani, tukitambua kwamba hatwendi kwenye uchaguzi wa kuomba. Hatuwezi uchaguzi wetu ukaamuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wala Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Lazima tujiandae kwenda kwenye uchaguzi utakaoamuliwa na Watanzania wenyewe, na watakachoamua Watanzania tuwe tayari kusimamia kwa haki zote, kwa ujasiri wote na kwa utashi wote. Mheshimiwa kiongozi mkuu wa chama na Mheshimiwa Maalim Seif mzee wangu, ninawatakia kila laheri kwa niaba ya chama. Tunawapenda sana na ni imani yetu, tena ni imani yetu ya dhati kabisa kwamba kila mmoja atamshika mkono mwenzake, na kama ulivyosema jana Mheshimiwa Mwenyekiti, bega moja liko Chadema, bega moja liko ACT. Sisi tunasema tuko tayari kwa Kwa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Aluta continue.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.